Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Tunapoishi na Qur'an ili tuweze kuifahamu na kuifanyia kazi, ni lazima pia tuishi karibu na tafsiri yake, nayo ni sunnatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Vitu hivi ni lazima viende pamoja, havitakiwi kutenganishwa. Inna hayata Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam la hiya tafsirun likitabillahi subhanahu wa ta'ala. Maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo tafsiri ya kitabu cha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo maisha ya Mtume lazima yasomwe sambamba na kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, at-tafsiru wal mufassar. Wabitali inna siratahu wa sunanahu al-amaliyya la hiya tatbiqun amaliyun lilqur'ani al-karim. Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na sira yake ndiyo tatbiq amali, ndiyo utekelezaji na utendaji, ufanyaji wa kimatendo. Yani Qur'ani kama imesema maneno, tatbiki yake, yani ule ufanyaji wake unapatikana katika a'malu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo usomaji wetu wa Qur'an lazima uwe sambamba na usomaji wa Sunnatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Kuyatenganisha mawili haya ni kuleta pengo kubwa sana ambalo hatari yake ni kubwa. Tukizikaribisha aya ambazo tumeziandaa leo kuwa ndio msingi wa mazungumzo ya leo, utaliona hili liko wazi kabisa. Qur'ani imeweka wazi kabisa al-alaqa baina kitabillahi subhanahu wa ta'ala wa baina rasulihi wa baina rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Utaona wewe moja kwa moja, na maajabu mengine utayaona kwamba Qur'ani badala ya kutumia pronoun ya Qur'ani na mtume, baadhi ya sehemu inakuwa pronoun ni moja, dalalatan ala annahuma shay'un wahid. Tutaonyesha hiyo pia, itaonekana kwamba inafikia mahali Qur'ani ndiyo mtume na mtume ndiyo Qur'an, kwa muundo wa Qur'ani yenyewe, kwa structure ya Qur'ani yenyewe. Sasa juu ya hii Qur'an yenyewe ni kitabu cha namna gani? Aya zinazozungumzia Qur'ani yenyewe ziko nyingi, tumechukua aya moja mbili tu, kwa sababu lengo letu ni kutaka kufanya mukarana, ulinganisho na uwiano na uhusiano ulio kati ya Qur'an na Sunna. Katika 9 Suratu Sad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaielezea Qur'an. Wa hadha kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, wa hadha kitabun anzalnahu ilayka mubarak.
Na hiki ni kitabu tumekiteremsha kwako kilichobarikiwa, liyadabbaru ayatihi, ili wazizingatie aya zake, waliyatadhakkara ulul albab, na ili waonyeke wenye akili nzuri, wenye akili nzuri wapate tadabbur. Kwa hivyo angalieni Qur'ani ni kitabu mubarak, ni kitabu chenye baraka katika mazingira yake yote. Mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakisifu kitabu chake, wa hadha kitabun anzalnahu ilayka mubarakun. Ni Waislamu wangapi ndani ya majumba yao hata kama yeye hasomi Qur'ani, kununua msahafu akauweka tu ndani ya nyumba yake hana? Unakikosa kitabu mubarak, kitabu kilichobarikiwa. Kuwa na Qur'ani ndani, umeingiza baraka nyumbani mwako kwa maneno ya mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa hadha kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, wabitali liyadabbaru ayatihi. Suala si kuzisoma aya zake, kuzisoma aya zake kuna faida zake, lakini idafatan ala dhalik itadabbur, kuzifahamu na kuzingatia mafundisho yake. Kusoma peke yake kuna faida nyingi. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, man qara harfan min kitabillah falahu hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha la aqulu alif lam mim harfun bal alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Kuisoma tu Qur'ani faida zake kubwa, kusoma tu. Mtume anathibitisha hapa sallallahu alaihi wasallam, man qara harfan min kitabillah, mwenye kusoma herufi moja tu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, harfan, tanwin ni tanwin ya iwad, harfan wahidan, maana yake harfan ay wahidan min kitabillah falahu hasana, ana jema moja, ana wema mmoja tayari kishaufanya. Wal hasana, na wema mmoja ukishapatikana wa Qur'an, biashri amthaliha, unalipwa kwa 10 mifano yake. Yani wema mmoja unazaa mema 10 wa Qur'ani, lakini si wema mwingine wowote. Wema wa Qur'an biashri amthaliha. Akaja akasema la aqulu alif lam mim harf, sisemi mimi kwamba ukisoma alif lam mim, kwa sababu hizi herufi zinasoma pamoja, ukadhani ni herufi moja. La, bal alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Ukisoma alif lam mim umeshasoma herufi tatu, kwa sababu alif harf wa lam harf wa mim harf. Kwa hiyo tayari una thalatha hasanat. Kwa hiyo kwa mantiki ya kwamba wal hasanatu bi'ashri amthaliha, manake una 30 hasana, una mema 30 tayari. Hii ndio Qur'an, kusomwa kwake tu. Iqra'u hadha alqur'ana fa innahu ya'ti shafi'an li ashabihi yawm alqiyama, isomeni Qur'an hii. Hii Qur'an itakuja ikiwa ni kiombezi kwa wenye kuisoma siku ya Kiyama. Ya'ti shafi'an li ashabihi yawm alqiyama. Hii ndio Qur'an. Ukienda katika aya 9 unaigusa Qur'ani tu kwanza kabla tujaenda kwenye kufanya malinganisho Qur'an na Sunna. Sasa 9 Al-Isra, Mwenyezi Mungu anasema inna hadha al-Qur'an yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran kabira. Inna hadha al-Qur'ana, hakika Qur'ani hii, wasitafute watu Qur'ani nyingine, maana kuna Qur'ani ishazuliwa sasa hivi huko Marekani inaitwa Al-Furqan. Hili jambo Waislamu lielewe, kuna fitna kubwa imezuliwa duniani, yote hii kutaka kuwapotosha watu. Kuna Qur'ani inaitwa Al-Furqan.
Ina juzuu chache kuliko ni hizi na sura chache kuliko ni hizi. Lakini ukiona fitna juu ya jambo ni kubwa, maanake hilo jambo lilofanywa fitna ni kubwa sana. Na mbinu hizi hazitazaa jambo, bali zinaizidishia Qur'ani sharafu. Tokea wakati huo kitabu hiki kinapigwa madongo na hivi na hivi, lakini yazdadu nuran wa sharafan. Kila kitabu hiki kinapofanyiwa ubaya ndipo kinapozidi nuru na heshima yake inazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo inna hadha alqur'ana yahdi lillati hi aqwam, hakika Qur'ani hii inaongoza kwenye mambo ambayo yana msimamo mkubwa sana. Lillati hiya aqwam, kila mambo ya maana, kila mambo mazuri, kila mambo yanayohitajika, kila mambo yenye sifa nzuri ndiyo ambayo Qur'ani hii inaongoza kwenye hayo. Yahdi lillati hiya ahsan wa yubashiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat. Na Qur'ani hii inawapa habari njema waumini ambao wanafanya mambo mema, anna lahum ajran kabira, kwamba wao wana malipo makubwa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio Qur'an. Hadha huwa al-Qur'anul Karim. Sasa twende tufanye rabita, tutekamba tuiunganishe na Qur'an na Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukienda katika aya ya 10 na 11 sura At-Talaq, taka mniazime masikio na mniazime fahamu ili muone kamba inayounganisha, inayoonyesha bila ya Mtume sallallahu alayhi wasallam Qur'ani haitafahamika, haitaeleweka. Katika aya hiyo Mwenyezi Mungu anasema fattaqullaha ya ulil albab qad anzala Allahu ilaykum dhikran rasulan. Dhikran rasulan. Nataka tushike dhikran rasulan vipi? Yatlu alaykum ayati llahi mubayyinatin liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa man yu'min billah wa ya'mal salihan yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidan fiha qad ahsana Allahu lahu rizqa. Tuchambue aya hii na akili tuwame katika ile qad anzala Allahu ilaykum dhikran rasulan. Dhikran rasulan. Vipi dhikra rasulan? Kwa uhakika fattaqullaha ya ulil albab, mcheni Mwenyezi Mungu wenye akili nzuri. Qad anzala Allahu ilaykum dhikra rasula, kwa uhakika ameteremsha Mwenyezi Mungu kwenu utajo. Dhikri hapa ni Qur'an, lakini dhikran rasulan, huyu hii rasul inaunganaje na dhikri hapa? Na hakuna amili ya kuinasibisha rasulan. Manake qad anzala Allahu ilaykum rasulan dhikran, je, na huyu mtume naye kateremshwa? Manake anzala ilaykum dhikra, mash irabu inakwenda kweli, Qur'ani imeteremshwa. Je, huyu mtume naye kateremshwa? Ala, twende hivyo. Huyo mtume huyu kafanywaje mpaka anaunganishwa na inzaru dhikri? Hii nasbu hii kwa dhikran rasulan ikiwa ni badali ya dhikri, ni badal ihtimal, ni badal ihtimal. Unasema nafaani Zaidun ilmuhu, kwa sababu hii ilmu ya Zaid amenufaisha Zaidi, si yeye mwenyewe, ilmu yake, maana ilmu anayo Zaidi, ilmu mle mwake, ndio badal ihtimal. Kwa hivyo kwa kuangalia ile mulazama na mulabasa, kule kushikamana na kuvaana kuliko kati ya Qur'an na Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amili ndio huyu huyu mtume hakuteremshwa, lakini kwa sababu kuna lianna hunaka mulazama wa mulabasa baina al-ithnain, imefaa hii.
Kusema dhikran rasulan, qad anzala Allahu ilaykum dhikran rasulan, ameteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenu utajo ambao ni hii Qur'an, ameuambatisha na mtume, yani kana kwamba yule mtume kateremka na hii dhikri, na hii mtume hakuteremka na dhikri, lakini kwa sababu huwezi kumbandua mtume na hii dhikri, huwezi kumvua, yani huwezi kumuondoa ukamweka mbali. Unaelewa vizuri? Hii irabu ijulikane, nataka hii ifahamike, tutairudia sehemu nyingi hii dhikran rasulan, kuonyesha kuna mulazama na mulabasa baina al-ismail. Kwa hivyo Qur'ani na Sunna ni mutalazimain mutalabisain, haziachani. Na ndio maana wa alayhi yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema wa aqimu sala. Kaifa nuqimu sala? Kaifa nuqimu sala? Amri imekuja amran amman, simamisheni swala. Kaifa nuqimu sala? Yaqulu yati al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam wa yaqul sallu kama raaitumuni usalli. Unaona talazum, unaona ile mulabasa na mulazama baina alkitabi was sunna. Anakuja Sayyidina Muhammad mwenyewe sasa, huyu qad anzala Allahu ilaykum dhikran rasulan, anasema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama hivi ninavyoswali. Mwenyezi Mungu ameamrisha tu swala, lakini hakusema mrukui, msujudi, mfanye hivi mfanye hivi, la, sallu, amesema waqimu sala. Tunaelewa ndugu zangu? Huna tadhharu manzilatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Hapa nafasi ya mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii Qur'an, nafasi yake inaonekana. Bila ya yeye mambo mengi hayawezi kujulikana. Hii ndio maana ya talazum na mulabasa baina al-ismain, baina dhikri wa baina ar-rasuli sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana Qur'an ukiangalia utaona wewe, na hasa wale vijana wanaosoma soma, nataka wanisikilize vizuri, wanaosoma kawaid, kila kitu kina amili wake. Qad anzala Allahu ilaykum dhikran, mashi hii anzala mafuuli wake ni huyu dhikran, na munzil ni Mwenyezi Mungu ndiye fa'ili anzala, hii rasulan. Sasa rasul naye amekuwa ni badal, amenasibishwa badalan lilishtimal, lianna hunaka mulazama wa mulabasa baina dhikri wa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mtume habanduki hapo katika Qur'an. Kwa hiyo qad anzala Allahu ilaykum dhikra rasula yatlu alaykum ayatihi ayati llahi mubayyinatin liyukhrijakum, anawasomeeni aya zenye kuweka wazi mambo. Aya hizi ni mubayyinat, liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur, ili awatoe katika viza kwenda kwenye mwangaza. Waman yu'min billahi wa ya'mal salihan, yeyote yule atakayemwamini Mwenyezi Mungu na akafanya mema, yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, atamuingiza katika bustani ambayo inapita chini yake mito. Qad ahsana Allahu lahu rizq, yani khalidan fiha, khalidan fiha, qad ahsana Allahu lahu rizqa. Hiyo ni 10-11 Suratu At-Talaq. Tunaweka mstari pale kwenda sambamba na somo letu la leo kwamba la Qur'ana bila sunna wala sunnata bila Qur'an. Tunaweka pale katika qad anzala Allahu ilaykum dhikran rasula. Tutoke mahali pengine katika 157 Al-A'raf, Mwenyezi Mungu anasema falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'a.
Kule anasema qad anzala Allahu ilaykum dhikra, hapa anasema falladhina amanu bihi, wale ambao amanu birrasuli sallallahu alayhi wasallam, wale waliomwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam, waazzaruhu ay azzamuhu wa waqaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu, na wakaifuata ile nuru ambayo imeteremshwa naye. Unzila ma'ahu. An-nuru huna huwa al-Qur'an al-Karim. Hal al-Qur'an unzila ma'a rasulillah? Yale maana ya pale ndo haya hapa, wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu, yote ile mulazama na mulabasa. Huwezi kumweka mbali mtume na Qur'an. Wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu. Kwa hiyo ndugu zangu, manhaji ya tadris ya ufundishaji wa Qur'ani iende sambamba na manhaji tadrisu sunnati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Manhaji iende sambamba, tufundishe Qur'an na Sunna, sababu Sunna ndio sharh lilqur'ani alkarim, ndio inayoeleza, inayofafanua na kadhalika. Na hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu haji alisema vipi? Mwenyezi Mungu ametoa amri watu wa hiji. Amri ya hija imekuja, lakini watu watahiji namna gani? Inna awwala baitin wudi'a linnas lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi 'ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila kaifa nahuj. Walillahi 'ala nnasi hijjul bait, ni haki ya Mwenyezi Mungu juu ya watu waikusudie nyumba hii. Hakullah, ni haki ya Mwenyezi Mungu juu ya watu hijjul bait man istata'a ilayhi sabila. Kaifa nahuj, tutahiji vipi? Yati al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam wa yaqul khudhu anni manasikakum, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu matendo yenu ya hija. Khudhu anni manasikakum, yachukueni kutoka kwangu matendo ya hija, niangalieni ninavyohiji na nyinyi muhiji hivi. Kwa hiyo kuna talazum baina walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila, na hii khudhu anni manasikakum. Sasa hii mifano miwili inatuelezea mifano yote ya maisha yetu. Kila jambo Mtume amelifanya na ameonyesha mfano wake, ikiwa ndio tafsiri ya hii Qur'an. Kwa hivyo falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'a ulaika humul muflihun. 157 Suratul A'raf. Pia hapa tumeona wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu. Kwa ndugu zangu Waislamu, hivi ni vielelezo vya uhusiano mkubwa na imara ulio kati ya Qur'an na Sunna. Na kwa hiyo Qur'ani haitakuwepo kama Sunna haipo, tafsiri yake. Na
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo.
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.